Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Viongozi wa dini wameomba kuongeza nguvu zaidi katika mapambano dhidi ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake, watoto na kwa watu wenye ulemavu. Akizungumza mara baada ya mkutano wa kutathmini mpango kazi wa utekelezaji wa kupambana na ukatili na udhalilishaji pamoja na kuandaa mpango kazi wa robo ya pili ya mpango huo wa 2021-2022 kwa kundi la viongozi wa dini wa wilaya za Pemba, mkutano ambao umefanyika katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake Pemba. Kiongozi wa dini kutoka Kanisa la Katoliki Chake Chake Pemba, Robert Migua Ndalami, amesema watu wenye ulemavu ni moja ya kundi linaloathiriwa zaidi na ukatili na udhalilishaji ambao mara nyingi unatokea katika jamii kwa kutengwa na kukoseshwa haki zao za msingi.
Tumekuwa tunawaficha majumbani, tunawanyima haki zao. Kama wametoka wakaingia kwenye jamii, wanaweza wakapata mafunzo mbalimbali ya kuweza kufanya shughuli zao, sawa, wakajiendeleza vizuri na wakajipatia riziki zao. Kwa hiyo tukaondoshe na wimbi la kuona watu mitaani wakiomba. Hiyo ni kwa upande wa watu wenye ulemavu, ni watu wanaojiweza, ni watu wenye uwezo na maarifa wa kufanya chochote kile na kikaonekana, na akaweza kuilisha jamii inayomlea yeye ambayo ni nzima, haina pengine ulemavu haina wowote. Sawa.
Akizungumzia suala la kukabiliana na matendo ya udhalilishaji, amesema ili kuondosha vitendo vya kikatili na udhalilishaji katika jamii ni muhimu kurudisha malezi ya pamoja na kufuata misingi ya dini.
Kikubwa nachowaambia wanajamii kwa masuala ya kujikinga katika udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto ni kwamba tufuate misingi halisi ya kidini inavyotuamua. Dini inavyotuamuru, imetuamuru katika misingi mizuri mno, misingi ya kuhurumiana, misingi ya kusaidiana, misingi ya kulia pamoja. Kitu kimoja ambacho kinatupungukia ni kwamba malezi ya pamoja tumeyaacha. Turejeeni kwenye malezi ya pamoja. Mtoto wangu umuonye wewe na kama ikibidi kumpa onyo la bakora mbili tatu umpe, na mimi mzazi nisigombe, na wako vile vile nimfanyie hivyo. Sawa. Mtoto halelewi na mtu mmoja, ni nyumbani tu, lakini akitoka na huko anatakiwa alelewe.
Sheikh Mohamed Abdallah kutoka wilaya ya Wete amesema suala la mashirikiano ni muhimu katika vita dhidi ya udhalilishaji.
Jamii hazijaweza kushirikiana kwa sababu mtu mmoja peke yake hawezi kukabiliana na swala kama hili. Ina maana jamii na serikali kwa pamoja ni lazima wawe kitu kimoja, na ndio jitihada ambayo tunafanya sasa hivi kama viongozi wa dini kuhakikisha jamii na serikali wanakuwa kitu kimoja kusimamia masuala haya kwa ufupi.
Sheikh Omar Hamis Hamad wilaya ya Micheweni ameiomba serikali kurejesha ulinzi shirikishi kwa kila shehia ili kupunguza matendo hayo.
Huku nyuma tulienda vizuri na tulienda vizuri sana, hususan katika sera ya ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi huko nyuma tulikotoka, tulikuwa tayari, kulikuwa na majanga makubwa sana, lakini tuliweza kudhibiti. Na baada ya udhibiti ambao tumefanya, kila mmoja ndani ya Zanzibar aliona mafanikio. Lakini kwa sasa tunaona kuna jambo la hatarishi sana ambalo tunaweza tukaifika jamii zetu ndani ya Zanzibar zikawepo pahali pabaya kuliko hapa tulipo. Na ubaya wake ni upi? Ni kuona kwamba kuna matendo ya maksudi yanafanywa, vyombo vya sheria ambavyo vinasimamia ulinzi wa raia na mali zao katika nchi hii, wao bado wamejikita kukaa maofisini, wameondoa ule ulinzi shirikisha ambao ulikuwa wanatushirikisha sisi kama wanajamii ambao tunayaona mambo yaliyoko chini kabisa. Mambo haya sasa hivi hayawezi tena kuyakamata vyombo vya ulinzi kama jeshi la polisi, hawawezi kuyaona kwa sababu ya kuondoa mashirikiano yetu sisi kwa wananchi. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya kinyume na kuwashirikisha wananchi, si rahisi serikali kupata mafanikio. Kwa hiyo mtu hata akiwa ni kiongozi aina gani ndani ya nchi, akimwacha mtu wa chini, mafanikio hayawezi kupatikana. Kwa hiyo hili mimi leo nalitolea ujumbe rasmi kwamba kama ni serikali kuu, kama ni viongozi wa majeshi, makamanda na nani, lakini ili waweze kufanikiwa, ili tuweze kufanikiwa na nchi yetu.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya Ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.